Kupitia kamati ya ulinzi na usalama, kila siku tunapokaa vikao vyetu vya kila mwisho wa mwezi, hatuachi kutaja msitu huu wa Ngezi, kwa sababu hii ni tunu yetu, nchi yetu tunautegemea sana huu msitu wa Ngezi, hususan na sisi wilaya Micheweni. Tunapoona msitu huu unahujumiwa, kwa kweli tunaumia sana. Mheshimiwa Waziri ndiye ambaye ana dhamana na hii masuala ya misitu, lakini wakati huo huo wilaya tuna dhamana kubwa. Lile ambalo linatokezea kwenye msitu tunaulizwa sisi, nini kuna nini huko? Na sisi basi hatulali usiku mzima, tunakuwa tunaulizwa maswali. Saa 8 unakuta simu hiyo ya kiongozi wa juu anakupigia, anakuuliza hili liko hivi hivi, unalijuaje? Ndio maana mara nyingi mheshimiwa, ukakuta katika matokeo tupo, sipo mie lakini DSO yupo, alimradi kuweza kupata zile taarifa ambazo ni za uhakika. Niwaambie tu ujasiri aliofanya Mheshimiwa Waziri ni mkubwa sana, kuja kukaa na nyinyi akaweza kuyaeleza yale ambayo yamo ndani ya moyo wake. Naombeni sana mkiwa wasimamizi ama ni walinzi wa huu msitu, na sisi kama wilaya tunakuombeni tuwe waaminifu. Uaminifu wetu ndio utakaotufanya sisi asiweze kuingia mhalifu yoyote akaweza kuhujumu huu msitu. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, akitokezea mmoja tu ambaye ataweza kutetereka, imani yangu tutaharibikiwa. Na sisi wilaya kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, yeye hamfumbii mtu macho, na sisi hatutomfumbia macho mtu yoyote. Na sisi kawaida yetu tunakutangaza sasa, tunakukamata, tunakutangaza. Akikuona yeye tayari Mheshimiwa Rais ashapata taarifa, anaambiwa yeye nenda, nenda katizame kuna nini huko. Nafikiria likiruka saa 9 usiku, asubuhi mapema yuko Pemba huko. Kwa hiyo mimi naombeni sana tushirikianeni kuhakikisha msitu wetu wa Ngezi na misitu mingine ambayo yamo katika maeneo yetu tunayalinda. Lakini chengine mimi niendelee kusema tu, tuweni na msimamo. Tunaona kwamba watu wana kawaida ya kusafirisha hizi mali usiku, na msimamo ambao umo ndani ya wilaya yetu, mali yoyote mwisho saa 12 kuihamisha. Sasa tukiwa na msimamo huo, haki ya Mungu hatuharibiki. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, lazima viwepo vielelezo. Vielelezo vipo. Tumeona watu wanasafirisha mchanga kwa kesi ya wizara nyingine. Tumeona watu wanasafirisha mifugo, kesi za mifugo na mazao zimekuwa ni kubwa mno. Tumeona kwamba hiyo miti inasafirishwa usiku, lakini tukiamua kusimama na misimamo yetu mwisho saa 12, na yoyote yule ambaye tunamuona anasafirisha saa 12 na nusu, basi yule tumzuieni asubirie siku ya pili asubuhi. Lakini tukiwa na muhali, kwa kweli hatufiki, tutabakia kupiga kelele na mwisho wa siku tuje tuharibiane maisha bure, kwa sababu mimi bado mdogo, Mheshimiwa Shamata bado ni mdogo, nafikiria hayuko tayari kuharibu kazi yake. Na mimi kama mimi siku zote nakuwa nasema siko tayari kuharibu kazi yangu. Ndio maana wakati mwingine unakuta namgeukia mtu ye mwenyewe haamini. Huyu DC vyote tunavyocheka hivi ananigeukia. Kwa nini? Kwa sababu sitaki muhali na mtu. Tutendeni kazi kwa mujibu wa taratibu zetu zinavyoelekeza. Tena mimi naombeni sana, Mheshimiwa Waziri kafanya mambo yake, lakini kupitia kamati ya ulinzi na usalama tuna mambo yetu ambayo pia tunafanya. Nikwambie Mheshimiwa, kwa kweli mimi niendelee kukushukuru na nikwambie mashirikiano yetu baina yako kwa kweli tutayazidisha yawe marudufu, na tutahakikisha sa ile misitu ambayo imo na ile miti tunaendelea kuitunza. Ikiwezekana sa tuendelee kuihamasisha jamii juu ya uhifadhi wa mazingira na wazidi kupanda miti. Mtu anatarajia kukata mti wake mwaka ujao, lakini mara hii ajitayarishe kupanda mti. Hapo ndo kile kijani unachokitaja basi kitakuwepo.
Nataka niwakumbushe.
Ndugu watendaji, kwamba juzi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alikuwa na kikao na watu wa misitu wote, kwa maana walinzi wa vituoni pamoja na wote wafanyakazi wa misitu. Mkutano huu ambao tumeufanyia Weni, lakini baada ya maelezo ya mazungumzo mengi ambayo nimezungumza kule, dhamira yetu ni kwamba tuko katika kuimarisha hifadhi zetu zile za maumbile na zile za kijamii na nyingine. Lakini nikawakumbusha pia wafanyakazi wetu kwamba tuna wajibu mkubwa kama wizara kuona kwamba mali asili hizi zinalindwa na kwa nguvu zote na kwa mikakati yote, na hakuna mbadala juu ya ulinzi wa misitu yetu. Sisi kama wizara, jukumu letu ni moja tu, ni kuyaotesha miche ya misitu pamoja na matunda na kuisimamia katika upandaji, ama kwa vikundi ama kwa watu mmoja mmoja, ama sisi katika kuimarisha katika mashamba yetu ya serikali. Na karibuni tumetangaza miche ambayo tumeweza kugawanya kwa mashamba ya serikali, lakini na yale ambayo tunawauzia wananchi. Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba miti hiyo inasimama, inaendelea kukua, kuleta mabadiliko katika kuimarisha uoto mwingine wa asili wa visiwa vyetu vya Unguja na Pemba wa kijani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakushukuru pamoja na kamati yako na jitihada zako, na kuomba kazi iendelee. Msitu huu ni wa kwako, na ukiona mambo hayaendi sawa, chukua hatua kwa mujibu wa sheria. Hakuna mzaha katika hili. Jamaa, kuna maagizo ambayo nataka niyatoe kwa watendaji. Kuna baadhi ya miti humo inaendelea kukatwa au imekatwa. Nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya utaniruhusu kidogo niweze kuwaonesha picha. Hii ni miti ambayo imekatwa ndani ya msitu wetu. Hii hapa. Nadhani picha haya nyingine ya zamani kidogo, nyingine ya juzi juzi hapa. Nadhani yote, maana niliwaambia kwamba mimi nitaingia hata hamtoniona, na nimeweza kuingia kwenye msitu na nadhani hujuma nimeziona hizi hapa. Nadhani picha hizi zimepigwa ndani ya msitu. Ni saa ngapi sijajua, nyinyi mwalinda vipi? Maana bahati mbaya hata mpigaji wa picha pita ni watu wa nje na hamkuwaona. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba watendaji wangu bado mnahusika miongoni mwenu, mnahusika. Na leo nisema nije special kwa watu wa msitu wa Ngezi, wengine mnahusika. Kuna viwanda ambavyo pia navyo tumeshavitambua, mnasaidiana katika kutengeneza michongo, magogo yakatoka. Lakini iweje humo ndani ipigwe chini soo inaunguruma, iingie gari ikabebe, na kwa bahati mbaya siku nyingine atoke mtu wetu aje akamate yeye, na nyinyi mko hapa. Wakati umefika, tutachukua hatua. Lakini jambo jingine, kuanzia sasa viwanda vyote vilivyopo karibu au viwanda vyote vya Pemba, naomba sasa mfanye jitihada. Mkuu wa wilaya atawaita na nyinyi mnaweza mkachukua nafasi yenu mkawaita mkawaelimisha kwamba bidhaa yoyote tutakayoiona kiwandani ni lazima tupate ushuhuda wa aina mbili. Tupate uthibitisho wa sheha iliyotoka hiyo bidhaa yenyewe. Kwa mfano, bidhaa hii imetoka mkoani, akisema kwamba iko mkoani, alipata mkoani, magogo alinunua mkoani, atuoneshe kibali cha sheha kwa mkoani, lakini baadaye tupate na kibali cha misitu kilichoidhinisha ukataji wa huo mti. Ukifanya operesheni kwenye kiwanda chako, na hatuna siku maalum, tukija hapa evidence hizo tuzikute kwa gogo ambalo tutalikuta. Kwa mfano, una mnazi, utuambie minazi inatokea wapi. Huu ndio utaratibu. Jambo jingine ambalo nataka kulisema ni kwamba watendaji wote wa msitu wa hifadhi wa Ngezi, kila mmoja wenu aandike barua ya kueleza anachokifahamu kwa hizi hujuma zinazoendelea.